Kuna kitu huwa unakiona karibu kila siku ndani ya lifti, lakini hujawahi kujiuliza kwa nini kipo hapo. Hapa nazungumzia vioo vya lifti. Vipo kwenye kila jengo, kila ofisi, kila mall, lakini sababu yake sio ile ambayo unaifikiria. Watu wengi hudhani vioo vya lifti viliwekwa ili watu waone sura zao au wajiangalie unadhifu wao au wajipange kabla hawajatoka. Lakini ukweli ni kwamba nyuma ya kioo hicho kuna historia ndefu ya kisaikolojia. Miaka ya mwanzoni ya lifti, watu hawakuwa comfortable kuzitumia kabisa. Kwa nini? Lifti zilionekana kama sehemu ndogo zinazobana na zinazohisi safari zake ni ndefu sana. Watu walikuwa wakilalamika kwamba zinachukua muda mrefu kufika juu, lakini pia kusimama ndani yake ni kuchosha na kuna boa saa nyingine kwa sababu hamna kitu interesting kinachofanya lifti iwe maalum. Makampuni ndipo yakaanza kutafuta suluhisho la kufanya uzoefu uwe bora, kwamba kila anayepanda lifti aone ama kujisikia yupo comfortable, na wakaanza kubadilisha sana teknolojia ya lifti yenyewe. Tatizo la kwanza lilikuwa ni kwamba ni kuongeza kasi ya lifti, kwani haikuwa rahisi kuongeza kasi. Ilihitaji mifumo mipya ya kiufundi na gharama kubwa sana. Hapo ndipo wahandisi wakaja na wazo rahisi lakini la akili sana, wakaweka vioo ndani ya lifti. Kiujumla ni kwamba hakuna kasi iliyoongezwa kwenye lifti wala hakuna injini mpya, lakini kitu kilichotokea kilishangaza. Watu walianza kuhisi safari zao ni fupi zaidi na malalamiko yakaanza kupungua pale ambapo mtu akipanda lifti huwa anachukua muda mrefu kujitazama, hivyo safari yake anaiona kuwa fupi zaidi. Ubongo wako unapojishughulisha na kitu kingine, basi hautahisi tena muda unapita polepole ama lifti inakwenda polepole. Ndio maana watu walianza kuhisi kama lifti imekuwa kitu cha haraka zaidi, wakati ukweli ni kwamba kasi haijawahi kubadilishwa kabisa. Lakini pia kioo kinafanya kitu kingine muhimu sana kwa upande wa hisia. Kinabadilisha namna unavyoiona nafasi. Kwa sababu lifti ni ndogo, baadhi ya watu hupata wasiwasi au hofu kwenye sehemu zile zilizobanana wanapokuwa ndani yake. Lakini reflection ya kioo inafanya uione nafasi kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyo kweli. Ubongo unapoona picha inayoendelea upande mwingine, unahisi kama uko sehemu yenye nafasi kubwa zaidi. Hii inapunguza msongo na kufanya mtu ajisikie vizuri zaidi akiwa ndani ya lifti. Kwa hivyo kila unapoingia kwenye lifti na kuona kioo mbele yako, ujue hakikuwekwa hapo kwa ajili ya mapambo pekee. Ni mchanganyiko wa saikolojia, faraja, usalama na upatikanaji sawa na tabia ya binadamu. Mimi ni Regina Baltazari.